Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibuni katika darsa za Maalim Abalhasan Jumar, mtaalamu wenu wa elimu za namba na kutafsiri ndoto mbalimbali na kuelezea matukio yanayohusiana na nyota zetu 12. Katika darsa hii nimependelea kuelezea kila mmoja aweze kujifahamu, na ndio malengo makubwa katika darsa ambazo ninazoelezea. Kwanza watu wajifahamu kabla ya kuelekea katika yale mafanikio yao. Watu wengi wamezoea kuelekea kwenye mafanikio, na ndio mara nyingi nimewambia hata wale wanaonipa majukumu ya kufanya shughuli zao kwamba kwenye kuangalia ndiko kwenye kazi kubwa zaidi kabla ya kuelekea kutenda. Yaani ile shughuli ambayo inayofanyika, kama uliikosea katika kuangalia, basi hata huko unakwenda kufanya, manake unapoteza muda. Kwa hiyo utaona kitu unachokiangalia kikubwa ni kuweza mtu kujitambua kabla ya kuelekea kutenda. Kwa hiyo utakuta mara nyingi darasa zangu nimekuwa nikiwatambulisha mjifahamu. Kwenye kujifahamu ndio kunakuwa kuna uwepesi mkubwa wa nyinyi kuelekea yale mnayoyataka, yani mafanikio. Darasa ya leo itakuwa ni kubwa kwa sababu nataka kuelezea elimu ya kiganja. Elimu ya kiganja, ilmu al-kafi au palmistry, ni elimu muhimu kwa sababu inaanza kumtambua, yani mwanadamu unaanza kutambulika wewe tokea unapozaliwa kwamba maisha yako yatakuwaje, utakuwa ni mtu aina gani pasina kubadilika. Kwa hiyo kinachotakiwa kikubwa ni wewe kujitambua ni mtu wa aina gani, itakusaidia hata kuelekea yale ambayo unayataka kuyafanya, itakuwa ni rahisi. Ndio maana nikaelezea jambo hili nalolielezea la watu kujitambua, imekuwa ni muhimu zaidi. Tayib. Angalia mkono wako uma wa kulia au wa kushoto, kiganja. Kiganja chako cha mkono wa kulia au kiganja cha mkono wa kushoto. Kuna vidole vitano, lakini ndani ya kiganja chako kuna michoro, yani mistari, na kuna vitu vingi katika mkono wako, kuna vitu vingi, na ndio elimu. Na elimu inataka utambuzi wa kujua vitu vingi. Na hii ni lazima uanze kujitambua wewe. Usipojitambua wewe, basi kuna watu wanaokutambua. Kwa hiyo ni vizuri ukawaheshimu wale wanaokutambua na wakakusaidia kufikia zile achievement zako au kufikia yale unayotaka kufanikiwa. Inshallah, katika kiganja chako kuna vidole vitano, na ukiangalia kwenye vidole humo ndani kuna mistari ambayo tunaita ni portion, hivyo visehemu sehemu. Katika kila kidole kuna visehemu. Lakini elimu nataka kukutolea leo ni kutaka kumjua ni nani mshindi. Yaani wewe ujijue kama ni mshindi, wewe ujijue kama una akili, wewe ujijue kama ni mwerevu. Kati ya uwerevu na akili huwa vinataka kulingana, lakini havilingani. Kwa hiyo utasikiliza maelezo yangu. Taib. Kidole kuna kidole gumba hiki kinafahamika, kidole gumba kinafahamika. Na kuna kidole kile kinachoitwa cha shahada au kinaitwa kwa Kiarabu wanaita sababa, ndio kidole kinachoashiria zaidi ukitaka kumfokea mtu, kumtukana mtu, kumwashiria mtu kwa namna yoyote, ima umemheshimu au umemdharau. Hicho kidole kinaitwa kidole cha shahada. Halafu kuna kidole cha kati, ni kidole cha tatu. Halafu kuna kidole cha nne kinaitwa ni kidole cha pete. Yaani mara nyingi watu wanapovaa pete zao hukitumia kidole hicho. Alafu kuna kile kidole cha mwisho kinaitwa kidole kidogo, ni kidole cha mwisho ambacho tunasema ni kidole cha tano. Lakini vidole hivi vitano vina majina kitaalamu katika majina ya sayari. Ukianza na kidole gumba na kidole cha shahada. Kidole cha shahada kimepewa sayari inayohusisha kipato. Ambition zozote, kutaka kujikweza, kutaka kujua heshima zako za kipato, uchumi, ni kidole hicho cha shahada. Alafu kidole cha katikati kinaitwa ni kidole cha zuhali. Matatizo, huzuni, msongo wa mawazo kwenye hicho kidole. Alafu kidole kinachofuata, kidole cha pete, kinaitwa the sun, ni kidole kinachohusisha utawala, mambo ya mapenzi.
nguvu ulionayo wewe mwanadamu. Na kidole cha mwisho huwa kinaitwa ni Mercury, ni kidole cha Utarid, kinahusisha vipaji. Hata hawa wasanii utamjua kipaji chake kwa kuangalia kidole hicho, na kuna michoro maalumu pale, utajua kweli huyu ni mtu wa kipaji hicho cha usanii wowote, ima uimbaji, uigizaji, kuwa mburudishaji, msanii yoyote pale, na utamjua ana kipaji au hana pale. Kwa hiyo kama nilivyoashiria kwanza ni kuwa tunazaliwa hali ya kuwa tunafahamika. Usipojifahamu wewe, wataalamu wanakufahamu. Tayib. Kwa kuwa darasa hii ni ya kutaka kujitambua, wewe ni mtu wa kushinda shinda, yani ni mtu mshindi mshindi katika mambo yako. Maana kuna watu wanapofikwa na mambo au kufuatilia mambo lazima afanikiwe, atakuwa ni mshindi. Tutataka kuwajua leo. Na kuna watu ambao kuelekea mambo yao, kufuatilia mambo yao wanatumia akili, utawajua. Na kuna watu wanahisia, utasikia fulani katika mambo yake huanza kujua jua, au kwa lugha ya kimtaani wanasema ana machale machale. Hawa ni watu wana vipaji vya aina hiyo, huwezi ukashindana naye ndugu yangu. Hicho ni kipaji chake, kazaliwa nacho. Kwa hiyo utachokifanya, utakunja vidole viwili ambacho ni kidogo na kidole gumba, utavikunja katikati ya kiganja chako, kwa ndani vitabaki vidole vitatu, yani kidole cha shahada na kidole cha kati na kidole kile cha nne ambacho ni cha pete, vitabakia vitatu. Ukibakia vitatu, maanake unachotakiwa kufanya, tunaanza na mtu wa kwanza. Mtu wa kwanza ni mtu aliyokuwa mshindi. Ukiona wewe una hizi alama nazotaka kuashiria na picha utaiona hapo, hiyo ni ya mtu aliyokuwa mshindi. Mambo yake mengi lazima atafanikiwa. Unaangalia kwenye kuanzia huku juu ya vidole ambapo kwenye kucha, lakini uangalie nje kwenye kucha, unaangalia sasa kwa ndani kuna mistari. Huo mstari wa kwanza, kidole cha katikati ambacho tumesema ni kidole cha Zuhali au cha Saturn, mistari yake yenyewe uiangalie, mstari wake siku zote uko juu, utakuwa upo juu, huo mstari wa kwanza juu, huo huuangalie. Unachotakiwa wewe kuangalia ni mstari wa kwanza wa kidole cha shahada na mstari wa kwanza wa kidole cha the sun ambacho tunasema ni kidole cha pete. Hiyo ndo mistari tutakayoiangalia katika kuwajua hawa watu wetu, mwenye akili na wale ambao wanaelekea mambo yao kuanza kuyajua kabla na ufuatiliaji mzuri, na wale waliokuwa washindi. Tumesema tunaanza na mshindi ili ujijue kama we ni mshindi. Ukishaweka vidole vitatu, ukishavinyoosha, utaangalia mstari wa kwanza wa kidole cha shahada na mstari wa kwanza wa kidole cha pete. Ikiwa hiyo mistari imenyooka, imefuatana, yani kidole cha shahada na kidole cha pete imenyooka kama mnavyoona kwenye picha, basi ujijue wewe ni the winner, yani wewe ni mtu ambaye unayefanikiwa mambo yako. Kila utakalolifuatilia utakuwa tu hujui namna ya kuliendelea, lakini utakuwa ni mtu wa kufanikiwa mambo yako. Hiyo ni alama ya kwanza. Alama ya pili, unaacha vidole vile vile kama nilivyoashiria, kidole kidogo na kidole gumba utavikunjia kati ili vibaki vimesimama vidole vitatu, kidole shahada na kidole cha kati na kidole cha pete. Kwa hiyo tukasema kidole cha kati hichi yenyewe hakina maangalizi kwa sababu ule mstari wake siku zote uko juu. Lakini kidole cha shahada na kidole cha pete, ikiwa kidole cha shahada mstari wake utakuwa chini, alafu kidole cha pete mstari uko juu, yani vimepishana, wewe utakuwa ni mtu mwenye akili, yani uko ni mwerevu, mambo yako unavyopeleka yako clean, yako vizuri, yani ni mtu mwenye akili, yani hivyo. Kwa hiyo hiyo ni alama ya pili. Na alama ya tatu ya watu ambao walikuwa na akili, maana hapa nimesema uwerevu. Sasa hii nakuja kuelezea ni ya watu wenye akili.
Hii utaangalia kidole cha shahada na hicho kidole cha pete. Kidole cha shahada mstari ukiwa juu na kidole cha pete ikawa mstari uko chini, basi wewe utakuwa ni mwenye akili. Nini maana yake kuwa na akili? Ni kwamba ni mwepesi kwanza wa kuelewa mambo au kujifunza, lakini kwenye kuelewa vitu vingi na kuelekea katika hivyo vitu vipya unavyotaka kujua, wewe utakuwa unaviendea vizuri. Yani unakuwa katika mambo magumu, wewe unakuwa na nafasi nzuri ya kuyaendea. Yani ni kama vile nikatolea tofauti ya mwerevu ni mtu aliyekuwa smart, na tofauti ya mtu mwenye akili ni mtu aliyekuwa na intelligent. Yani mtu aliyokuwa na akili, intelligent ni tofauti na smart. Kwa hiyo wale ambao mtaweza kuangalia dictionary za Kizungu na Kiswahili mtaona kuna tofauti katika maneno haya, lakini nimeshatofautisha. Alikuwa mtu mwerevu ni yule anayeyafuatilia mambo yake sawa sawa, yani yuko hapindi pindi, yuko sawa sawa. Huyu ni mwenye kuwa na uwerevu katika mambo, anaweza kuyaongoza mambo vizuri. Lakini huyu intelligent, huyu ni kufuatilia mambo, yani yale mambo yaliokuwa magumu magumu, yeye ana uwezo wa kuyafanya fanya yakawa ni mepesi mepesi. Yani ana akili huyu. Kwa hiyo hizi ni alama za wewe kujitambua. Lakini mkumbuke kama nilivyoashiria mwanzo, nimependa kutoa elimu kama hizi. Lengo ni wewe kujitambua, na kwenye kujitambua ndiko kunakuwa kuna uwepesi zaidi kuliko wale ambao wanaokimbilia kutaka kufanya mambo yao ya mafanikio. Mambo ya mafanikio yanahitaji elimu kubwa, na haya msikwepe. Kuna watu wamezoea kufanya mambo mepesi mepesi, lakini yalete matukio makubwa au yalete mafanikio makubwa, wanakosea. Waoneni waliobobea katika taaluma wawafanyie, kwa sababu watakuwa wanajua ni jinsi gani ya kuyaendea mambo kama hayo. Hawa wanakuwa ni watu ma intelligent, yani wanajua ni jinsi gani kwenye ugumu wa kuelekea kuwa ni mepesi na kuweza kufanikiwa. Nashukuru sana, endeleeni kufuatilia darasa za Maalim Abalhasan Jumar, mtaalamu wenu wa elimu za namba, kutafsiri ndoto mbalimbali na kuelezea matukio ya nyota zetu 12 na kutatua magonjwa. Nikitaja magonjwa ni yale ya kibinadamu na yale magonjwa ya kimajini au ya kimashaitani. Asanteni sana, karibuni sana.